Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, tuko na Ustaz Shafi na leo tunamkaribisha Ustaz Shafi tena katika kipindi chetu ajaribu kutuelezea. Sasa hivi tunaelekea katika sikukuu ya Idi, Eid al-Adha, ambapo sisi tunasema Idi kubwa, lakini katika ndani ya Idi hii kuna changamoto moja ambayo swala la Arafa. Funga ya Arafa ni changamoto ambayo mara nyingi kila mwaka inajirudia. Hebu leo tufafanulie kiilmu, je, funga ya Arafa ina mafungamano na kisimamo cha Arafa?
Shukran. Audhu billahi samii lalim min ashaitani llaini rajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin min al-ansari wal muhajirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Rabbi yassir wa a'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Naam, qadhiya hii kweli ndiyo qadhiya ambayo kwamba iko kwa sasa na ni qadhiya ambayo kwamba inaleta mizozo takriban kila mwaka, na yani ile nafasi ambayo kwamba tunaipa kadhia hii kwanza, au ule ukubwa tunaoipa kadhia hii au suala hili, ukubwa tunaolipa suala hili na uhalisia wenyewe ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yani jinsi watu wanavyozungumza ikifika mambo ya Arafa, namkuta mtu pale yuko kwenye mimbar, anatoa macho, anatoa sauti, yani utafikiri azungumzia somo ya Ramadhan, kwamba huyu anasema ni wajib, huyu mwingine anasema sio wajib.
Sio wajibu.
Yani mtu anavyoizungumzia hii kadhia ni kana kwamba mtu amekuja amesema kwamba Qur'ani ni uongo, si kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbe ni kinyume kabisa. Awalan, tukianza na somo ya Arafa, somo ya Arafa ni sunna. Somo ya Arafa ni sunna, ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si wajibu kufanya ni kufunga.
Sunna. Sallallahu alaihi wasallam.
Kufunga somo ya Arafa ni sunna kwa asiye kwa haji, lakini haji hana somo yani, hana somo ya Arafa.
Ya Arafa.
Somo hii ya Arafa ilianza mwaka gani? Iliwekwa mwaka gani? Labda tuanzie hapo. Somo hii ya Arafa iliwekwa mwaka wa pili Hijiria, mwaka ambao kwamba ndio ilifaradhisha somo ya Ramadhan na ndio ikawekwa ndani yake Eidul Adha, Eidul Fitri na somo ya Arafa, ambao kwamba na
Mambo manne. Mambo manne haya.
haya ilikuwa ni mwaka wangapi?
Wa pili.
Mwaka wa pili Hijiria, yani kutoka kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka
Madina.
kwenda Madina. Nafikiri hapo tumeelewana, si ndio? Sasa ukitaka kujua kwamba siku ya kufunga Arafa ni lini, tutaanzia hapo. Wakati huu tunapozungumza mwaka wa pili, hakuna kitu kinaitwa nini?
Hija.
Hija, wala hakuna kitu kinaitwa alwuqufu bi Arafa.
Kwa sababu ilikuwa bado haijafaradhishwa tuseme.
Hakuna kitu hicho, bado hakijafaradhisha, kwa sababu hizi ibada hazikuteremshwa mkupuo mmoja au hazikuwekwa mkupuo mmoja, ziliwekwa tadrijian, kidogo kidogo, kwa ajili ya kuwalea watu wazoee kwanza kitu hiki, kisha baada ya hapo wazoee kitu kingine.
Kisha baadaye
Kwa hivyo mwaka wa pili tayari somo ya Arafa tunafanya nini?
Ilishaanza kufunga.
Watu washaanza kufunga kwa sababu ndio kuna nini?
Watu wanayo. Kuna Idi.
Kuna Eidul Adha, si ndio? Tumesema wakati wa hija hakuna, wala wakati huo alwuqufu bi Arafa hakuna.
Bi Arafa kulikuwa hakuna.
Kwa hivyo hapo tushaona kwamba kuna mafungamano baina alwuqufu bi Arafa na somo Arafa.
Hapa hakuna.
Hakuna.
Kwa sababu somo ya Arafa ilishaanza.
Ishaanza toka mwaka wa pili.
Wa pili.
Hapo hakuna hija tuseme, wala hakuna kisimamo cha Arafa, lakini saumu ilishaanza.
Hakuna hija. Saumu ishaanza.
Ilikuwa inapatikanaje?
Ilikuwa inapatikanaje? Ndio ukirejea katika vitabu vyote vya fiqh, ukirejea katika vitabu vyote fiqh, anakuambia somo Arafa huwa somu yaumi tasii min Dhilhijja. Somo ya Arafa ni somo ambayo kwamba inapatikana katika tarehe 9 Dhulhijja mfunguo 3. Vitabu vyote vya fiqh hapa umeona hizi zote maraji za fiqh, ushaona, hatuna haja ya kufungua kwa sababu ya kuchunga wakati, lakini lau utafungua kitabu chochote utakachofungua hapo cha nini cha fiqh, kuanzia ulamai wa kuruni za mwanzo mpaka ulamai muasirin, utakuta yaumu Arafa huwa siyamu yaumi tasii min Dhilhijja. Hakuna kitabu hata kimoja cha fiqh mu'tabar kinachosema somu Arafa huwa somu yaumi wuqufi nnasi biarafa. Hakuna kitabu hicho. Kwa hivyo hapo tushapata siku ya kufunga Arafa lini, si ndio? Hapo swali liko hivyo ama?
Tuseme tumeshapata ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja.
Ni siku ya 9 mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo watu hawafungi kusimama watu Arafa, watu wanafunga tarehe.
Hapo kuna vitu viwili tayari vilishapatikana.
Naam.
Kuna kitu cha kwanza, saumu ya Arafa ilianza ambapo hakuna mafungamano na kisimamo. Cha pili, hii Arafa inapatikana mwezi 9 Dhulhijja, ambapo hakuna mafungamano tena na nini na
Dhulhijja na siku ya kusimama. Kwa hivyo sasa hapo tunakuja siku hiyo ya tarehe 9 Dhulhijja ni sawasawa siku hiyo ndo wao wamesimama hujaji kule Maka, au si siku ya kusimama kulingana na kutofautiana nini miandamo ya mwezi.
au hawajasimama mwezi.
Kwa hivyo hii kadhia pia inaenda sambamba na masala ya ikhtilafu al-matali, kuzingatia kutofautiana kuingia na kutoka miezi. Kwa hivyo tunarudi pia hilo suala linaturudisha kwenye suala lingine. Je, ikhtilafu al-matali ni shay'un mu'tabarun ay au ghairu mu'tabar? Tuko vizuri sana, lina alaka, lina mafungamano. Kwa hivyo sasa tukija kwenye kadhia hiyo sasa tunakuja kwamba kwa wafuasi wa madhhabu ya Imam Abu Hanifa ndio kauli ya Malikia na kauli ya Hanabila na jumhur wao ni kwamba mwezi popote utakapoonekana basi tayari inakuwa dunia nzima, kama ni kufunga ufunge, kama ni kufungua ufanye ufungue.
Inafaa kufungua.
Hadha qaulun mawjud, hii ndio kauli ya jumhur. Tuko vizuri sana, na hakuna anayepinga kauli hii kwa sababu ni qaulun mawjudun mundhu alqurun, toka karne, vitabu vyote fiqh vimethibitisha hii, isipokuwa sisi tunakuja kupingana na hawa jamaa zetu kwenye kulazimisha watu kufuata mwezi wa nchi hii Saudia. Hilo ndo halipo kwenye vitabu vya fiqh. Nafikiri pia kuna baadhi ya watu huwa wanashindwa kutofautisha, nakwambia hakuna mwezi wa kimataifa, mwezi wa kimataifa haupo, hautekelezeki. La, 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 la. Hii si kauli ya watu wa ilmu. Ushaona, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tunapozungumza masala haya, hata kama kuna mizozo baina yetu na hawa jamaa, hili haliwezi kutupelekea tupinge kauli ambayo kwamba ipo katika vitabu vya nini vya fiqh. Hatuwezi kupinga waqi. Kwa hivyo kusema kwamba mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, hii si kauli ya kiilmu, wala watu wa ilmu hawasemi hivyo. Hiyo ni kauli ya kihamasa, ni kauli ya kimhemko. Kauli ya kielimu ni vipi? Kauli ya kielimu ni kwamba mwezi wa kimataifa upo na ndiyo rai ya jumhurul fuqaha, lakini kusema mwezi wa nchi moja Saudia peke yake, huo ndo haupo, hautekelezeki, hauwezekani. Nafikiri tofautishe baina ya mambo mawili,
Kuna mwezi wa Saudi na kuna mwezi wa kimataifa.
mwezi wa kimataifa ambao ndio kauli ya jumhuri. Tukija kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i, Na ni kauli pia baadhi alhanabila, wao wanasema i'tibaru almatali, i'tibaru ikhtilafi almatali, kwamba mwezi ukionekana pahali fulani watafunga watu wa eneo hilo na watu wanaoendana na watu wa eneo hilo. Na taban baada ya maelezo hapa nitaleta kitabu ni nukuu baadhi ya kauli za ulama hata wa Hanabila taban, sababu wa jamaa zetu sana wajinasibisha na Hanabila.
Hanabila
Tuko vizuri sana. Kwa hivyo tushapata kule somo ya Arafa ni mwezi ngapi? Mwezi 9. Na ilianza kufungiwa mwaka ngapi?
wapi?
Mwaka wa pili, ambapo kwamba ndio shuria fihi madha Eidul Adha na vitu vingine tulivyovitaja. Hija na alwuqufu bi Arafa ilikuja mwaka ngapi? Hija na Arafa ilikuja mwaka wa ngapi? Mwaka wa 9. Mwaka wa 9. Taban kuna ikhtilafu pia kwa ulama. Baadhi ya ulama wasema ni mwaka wa 6, baadhi ya ulama wanasema ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 9. Baadhi ya ulama wanasema mwaka wa ngapi? Wa 6.
Sita na
Baadhi yao wanasema mwaka wa ngapi? Mwaka wa 9.
wapi? Tuseme bado tunaona tu kuna
Kwa hivyo ala kulli hal, iwe ni mwaka wa 6 au iwe ni mwaka wa ngapi? Wa 9. Huoni kuna nini hapa?
gepu kubwa sana.
Kuna gap kubwa. 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hivyo tukisema ni miaka wa 6, miaka 4 baadaye mbele ndio ikapatikana hija. Tukisema mwaka wa ngapi? Wa 9, miaka takriban 7 8 mbele huko
Tuseme hata kama ingekuwa ni mwaka mmoja bado kulikuwa kuna utofauti kati ya kisimamo cha Arafa
na somo Arafa, kwa sababu kisimamo cha watu walioko haji siku ile wanaenda kusimama katika kisimamo cha Arafa ni ibada, yani ni katika arkan za nini?
na somo Arafa.
Za hija. Kusimama Arafa ndio katika nguzo kubwa za hija, kusimama Arafa. Na ndio hata imekuja katika riwaya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa.
Sallallahu alaihi
Ukikosa Arafa huna hija. Tuko vizuri, ni katika nguzo kubwa za ibada ni hija. Na wale kule siku ile hawasuniwi kufunga, hawasuniwi kufunga mahujaji.
kufunga
Hujaji waenda kusimama tu kule, wale vizuri, ili wakienda kule wapate nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya azkari na kufanya ibada siku ile.
fanya ibada
Na hujaji pia hawana salatul Eid. Fikiri kuna baadhi ya watu wafikiri pia siku ile kwamba sisi tukiswali kuna mahujaji waswali. La, mahujaji hawana salatul Eid kwa sababu siku ile wanakuwa wako busy sana, naenda kupiga kule kwenye nguzo ile, wanasema wenyewe kupiga shetani, yuko anasubiri kule waende wakampige. Haya, siku ile kuna masala ya kuchinja hadaya, kuna masala ya kunyoa, kuna vitu tele. Kwa hivyo wao hawana salatul Eid. Kwa hivyo tushaona suala hili la somo Arafa ni la watu walioko nje ni ya ibada ile yani ya hija.
ya hija.
Ama suala la uqufu bi Arafa ni suala ambalo kwamba linawahusu watu walioko hija peke yake.
Na tuseme na ile kufungamanisha ni vitu haviwezekani.
Sah? Da, hii si kauli ya watu wa ilmu. Watu wa ilmu hawasemi hivyo kwamba sisi tunafunga siku ile Arafa ili kuwasindikiza wale au kuungana nao. Utaungana nao vipi Sheikh, wakati wale wana mazia, wale wana mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawapa wewe huwezi kufanya kupata. Sasa wewe utaungana nao kwenye nini? Wewe utaungana nao kwenye nini?
Tuseme hii kauli ya kusema kwamba hakuna kauli mwanachuoni yani alimu aliyojuzisha kwamba kisimamo cha Arafa kuna maafikiano na somo ya Arafa.
Al-aksu sahih. Al-aksu sahih. Yani kinyume ndo kinyume ndo sahihi, ya kwamba hakuna mwanachuoni yoyote anayezingatiwa, anayetegemewa aliyosema kwamba kuna mafungamano baina ya kufunga Arafa na kisimamo.
Lakini sio hivi.
Hii ndio sahihi. Ama kinyume chake ni batil, ni makosa, ni upotoshaji, ni urongo 100%. Sawa? Tumeelewa tulivyojibu?
Tuseme hii ni watu tunadanganyana kwa sababu kuna watu kwenye
Tatizo ni kwamba nafikiri tuseme kusema siku moja hapa watu washindwe kutofautisha baina ya ulama na khutaba. Kuna ulama ambao kwamba ni fuqaha, wanaosoma vitabu, wanaopekua vitabu, wanaweza kudadavua masala ya kielimu.
Khutaba ni watu tu ambao kwamba wenye ufasaha wa kusema, wahubiri yani kiufupi. Mtu kuwa mhubiri na kuwa alim mwanachuoni ni vitu viwili tofauti. Mtu aweza kuwa msomi lakini asiruzukiwe na Mwenyezi Mungu ufasaha wa kuweza kuhubiri vyema watu wakamuelewa. Lakini kinyume chake pia mtu anaweza akawa si mwanachuoni kabisa, lakini akawa ni fasaha wa kuhubiri hakuna duniani. Kwa sababu kuhubiri au kipaji cha kuweza kuhubiri kama hivyo watu wakakuelewa, yani kipaji. Tuko vizuri sana. Sasa kuna baadhi ya watu ni wahubiri, lakini wao hawajielewi, hawaelewi nafasi zao ni zipi, wataka kuingilia mambo yasiyowahusu. Ndio Imam Ali asema Mwenyezi Mungu amrahamu mtu ambaye kwamba alojitambua nafsi yake nani, akasimama kwenye mipaka yake. Kila mtu lazima afanye ajitambue. Wewe ni mhubiri, hubiri tu, wahofishe watu, waraghibishe watu, waelezee fadhail, lakini kufutu masala ama mtu kuja kusema kauli kama hiyo, kuambia watu hakuna mwanachuoni yeyote alosema kwamba hakuna mafungamano baina ya hija na nini, baina ya Arafa na saum, la, hii ni kujiangamiza.
La taqif.
La, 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 la. Mwenyezi Mungu asema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, siambate mambo usiyokuwa na elimu nayo. Lazima kitu unachokisema wewe, hii kauli unaoisema umeipata wapi? Kwenye kitabu gani? Ndio yule mmoja Mwenyezi Mungu amrahamu alisema kauli hii ni nzuri, lakini umeipata kwenye kitabu gani? Kauli hiyo ni nzuri, ni neno zuri sana, kauli hiyo nzuri sana, napendeza, lakini umeipata kwenye kitabu gani? Ushaona? Lakini pia sisi tunaweza kinyume, dalili yake ni ipi? Maana ibra pia si kitabu. Inaweza kawa yuko mvuta bangi mmoja kule ametokea akaandika kitabu akaweka hii kauli, akamwambia kuna kitabu hiki hapa amesema. Ushaona?
Lakini dalili ambayo
Lakini dalili ya hili suala ulolisema umeipata wapi? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya masala lazima tuende kihuja, kidalili, kikutub, vitabu visemaje. Lakini ama mtu kuamua tu kuja kusema hivi, na mwingine pia anaweza kuamua tu akaja kusema, na mwingine pia hivyo hivyo.
au labda kwa sababu ile inaitwa Arafa na hii Arafa wakaoanisha, au kwa sababu ile somu ya Arafa na hii siku ya Arafa na hii labda itakuwa kwa sababu kuna majina.
Sasa masala si vile unavyoona wewe au vile unavyotamani. Sawa, kuna wengine watamani iwe hivyo sababu kuna kufanana hivi, lakini je, kile unachokitamani ndio uhalisia? Au kile unachokitamani ilmu sheria pia inataka hivyo?
Sasa mtu anaweza akauliza kwa nini sasa ipo somu ya Arafa mwezi 9, kisimamo cha Arafa mwezi 9, mbona hizi zinaoana, inakuwaje?
Nafikiri tumeeleza hapa, na kama mtu atatufuatilia au umezingatia ile tuliyosema huku, ili pia litakuwa limejibika, kwa sababu tushaanza kueleza ya kwamba hii ilisharishwa, iliwekwa mwaka wa pili, hii mwaka wa 6 au mwaka wa 9. Ingekuwa kuna mafungamano hivi vingewekwa wakati mmoja. Sisi tunaelewana vizuri sana.
Tuseme ni vitu viwili tofauti.
Ingekuwa vinafanana vingewekwa wakati mmoja.
Mmoja
Kwa mfano ile siku inaitwa Eidul Adha, si ndio?
Allah,
Na ile swala inaitwa salatu Eidul. Kwa nini sisi huku tuswali wale kule wasiswali?
kwa sababu asuna ni sisi kuswali,
Kwa nini sasa sisi tuswali wale wasiswali?
ndio sheria iko hivyo.
Basi na huku pia, huku sisi tunafunga wala wanasema sheria iko hivyo. Tuko vizuri sana. Sheria iko hivyo, yani sheria imetaka hivyo. Unajua kuna baadhi ya masala, ndio maana hata katika dini kuna kitu kinaitwa al-imanu bil ghaib. Al-imanu bil ghaib maana yake kuna baadhi ya mambo ukiambiwa tu swala hili limekaa hivi, amini basi, usijaji wewe. Kwa mfano hata ukisoma kifalsafa zaidi ya ibada ya hija, ukiangalia hasa hikma yake kubwa ni kupima utii wako kwa Mwenyezi Mungu basi. Kwa sababu ukiangalia mambo mingi kiakili yanayofanyika kule hija hayaingii. Si tunaelewana? Sijui kuna kuzunguka Kaaba, jengo tu lile unazunguka pap pap pap. Tuko vizuri sana. Nini kuzunguka?
Utii. Haya, kuna Mwenyezi Mungu pale amekaa pale, mnamzunguka. Hakuna, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, munazzahun 'anil makan wa zaman. Kitoka hapa kuna sa'i baina Safa wal Marwa, nakimbia naenda narudi, naenda narudi, nini? Baada ya hapo kuna masala ya kunyoa, kunyoa ibada, kunyoa tu. Kutoka hapo kuna masala ya kwenda kutupa vijiwe kule, kuna kupiga shetani wala ibilisi, ni kupimwa utii tu. Kuna ibilisi amekaa pale. Tuko vizuri sana? Yani masala yote si kuna almabitu bimina, yani ni ibada uende ukalale pale basi,
Tuseme ibada za hija, tuseme tumeshafahamu kwamba ni utii tu.
yani ni kupimwa utii. Kwa maana gani? Tunarudi pale kwamba katika sheria kuna ibada ambazo kwamba hikma yake inakuwa zinafanya inafahamika, lakini kuna ibada zingine hikma yake sisi hatuwezi kufahamu, isipokuwa anafahamu ni Allah subhanahu wa ta'ala alioziweka.
Tuseme labda hapo kitu ambacho mtu anaweza akawaelewa hawa watu waliojaribu kuoanisha, lakini kumbe ni kitu ambacho hakipo hivyo, kwamba mtu anaweza akaangalia jina la Arafa, kisimamo cha Arafa, afu akaoanisha ni vikawa ni kitu sambamba, lakini kiuhalisia kwamba ni vitu ambavyo haviendani, kwa sababu somo ya Arafa imeanza kitambo, hija ikaja nani. Sasa
Ingekuwa kuna alaka ilibidi iwe wakati mmoja, alafu kisha sasa hivi kulingana na kuendelea kwa teknolojia ndio tunapata kujua labda siku hii watu wamesimama, tunaona kwenye TV na nini.
wakati mmoja
Kabla ya hapo miaka kadhaa, karne kadhaa kidogo zilizopita nyuma, ilikuwa watu waweza kujua kwamba kule watu wamesimama au hawajasimama, kwa sababu teknolojia hiyo ilikuwa. Sasa watu huku katika miji walikuwa wanafunga vipi?
takuwa alikuwa anaangalia mwezi, takuwa alikuwa anaangalia mwezi,
Na sio itakuwa walikuwa wanaangalia mwezi, walikuwa wanaangalia mwezi qat'an. Ushaona? Sasa ingekuwa kuna alaka baina ya kisimamo Arafa na kufunga siku ya Arafa, basi watu waloko katika miji huku pembezoni mwa mwaka ilikuwa somo hii hawaipati ipasavyo. Kisheria hii tunaambiwa ya kwamba kufunga Arafa ni siku ile watu wamesimama, na zamani ilikuwa huwezi kujua kwamba leo watu wamesimama au lini, kwa sababu sasa hivi utajua ni kwa kuona, kwa kusikia, iko hivyo. Miaka ya nyuma vitu hivi ilikuwa hakuna, watu walikuwa wanafunga vipi? Utuambie hapo walikuwa wanafunga vipi? Simu hakuna, redio hakuna, TV hakuna. Kwa hivyo walikuwa wanatuma mtu kule, watu wakishasimama anakimbia, anaanza kutangaza kote katika miji, atafika lini? Hata akifika huko mwaka gani? Kwa hivyo tunapata kwamba kwa ishkali hii pia tunarudi pale pale kwamba watu walikuwa wanafunga kufanya
patia mwezi
kwa kufuata matale, kwa kuangalia nini?
sehemu zao.
Mwezi. Sasa kama wale walikuwa, kama ukisema sasa hivi tunaofunga kufuata ikhtilafu al-matale kwa kuangalia mwezi 9 Dhulhijja tuko makosa, basi na fuqaha yote hao walikuwa makosa. Wewe peke yako ndo uko sahihi, wewe peke yako ndo unajua fiqh sawa sawa, lakini fuqaha wote ambao kwamba fiqh hiyo ambao kwamba unaijua umeichukua kwao, wote hawajui na wote walifunga makosa. Wewe peke yako ndo unajua kufunga sawa sawa.
Kauli ya mwisho Ustaz Shafi, unawaambia nini na wale ambao wanaoamini kwamba somo ya Arafa na kisimamo cha Arafa kinaoana? Kwa kumalizia.
Kauli ni kwamba turejee katika vitabu vya ilmu. Mimi sinaga kauli ya kusema turejee kwa wazee wetu. Katika dini hakuna masala ya wazee walikuwa wanaenda vipi. Hii kuna baadhi ya watu wamezoea sana, unakhalifu wazee. Katika dini hakuna uzee wala ujana. Katika dini naangaliwa ilmu tu. Kauli hii hata kama akisema mtoto wa miaka 5, kama ni faqihi ala ras wal ain. Alimamu Shafi'i rahimahullahu taala alipewa idhni na mwalimu wake Muslim bin Khalid kule Maka, idhni ya kutoa fatwa akiwa na miaka 14. Alipewa ijaza, idhni ya kutoa fatwa akiwa na miaka mingapi? 14. Kwa hivyo katika Uislamu au katika ilmu au katika sheria hakuna uzee na ujana. Turejelee katika vitabu vya ilmu, turejee katika manhaji ya fuqaha, turejee katika mwongozo ambao kwamba ulamai waliweka na mwongozo ambao kwamba ulama walikuwa wanafanya wanautumia, kwa sababu unajua sheria, yani sheria hii ni salihun fi kulli zamanin wa makan. Yani sheria hii hakuna labda wakati huu labda kulingana kwa sababu Sababu kuna nukta muhimu imedhihirikia. Ukisema kwamba sasa hivi kwa sababu tunaweza kujua watu wamesimama kwa kusikia au kwa kuona, ndio tunafunga sawasawa. Kwa maana hiyo unatuambia kwamba miaka ya nyuma fiqhi au sheria ilikuwa bado haijafanya, haijakamilika, haijapevuka sawasawa. Lakini sasa hivi kulingana na mlipuko huu wa maendeleo ya teknolojia, ndio fiqhi sasa imefanya, imekuwa na imepevuka sawasawa. Maanake tumetoka kwenye hatua ya kufunga kwa kuangalia mwezi, sasa tunafunga mambo sasa, tumeendelea sasa tufunga mambo sasa ya kufanya, ya kuona kwenye TV na kusikia. Lazima, yani lazimu alqaul, lazimu hii kauli hii waliosema mantikia ni hivyo kwamba sasa hivi fiqh imefanya, imeendelea. Wa ila sheria au fiqhi ni salihun fi kulli zamanin wa makan, yani qaida zake ni thabita
ila yaum alqiyama,
ila yaumi alqiyama. Allahumma, isipokuwa katika baadhi ya masail ndiyo takhtalifu alfatawa wa tataghayyaru bitaghayyuri zaman. Na masala hayo ni masaili ya fiqhi ambayo kwamba mara nyingi yafungamana na watu, ni masaili ya fiqhi mara nyingi ambayo mara nyingi yanafungamana ni na watu, kwa sababu ahwali za watu zitofautiana kutokana na zama na zama zingine.
Lakini
Ndio ukija katika vitabu vya alqawaid alfiqhiyya utakuta qawaidi kama hizo.
tuseme bado tu, lakini itakuwa
Lakini masala ambayo kwamba inahusiana na ibada huwa ni masala ambayo kwamba qawaiduha thabita mutarida la takhtalif wala tataghayyaru bitaghayyuri zaman.
mpaka hapa nadhani tumeshaelewana. Labda mtazamaji abaki kubaki tu na ile na
Lakini unajua wenyewe wanasema huwezi kumzuia mtu kusema, isipokuwa unaweza kumsahihisha baada ya kusema. Na mtu kusema kauli hii haipo, hii si kauli ya watu wa ilmu. Watu wa ilmu haongei hivyo, kwa sababu kila mmoja tu anaweza kusema. Mtu akaja akasema dalili zake zote, alafu akimaliza hiyo haipo, hadha sahal. Au msiwasikilize hawa, tusikilizeni sisi peke yake, sisi ndio wateule wa Mungu. Hii pia si kauli ya watu ni watu wa ilmu. Wa ila njoo waelezee watu, mathalan kauli hii iko, lakini pia kuna kauli hii, na kwa sababu kuna ikhtilafu baina ya fuqaha na wote wapo katika sawa taban, na kwa sababu fuqaha wamejitahidi kulingana na istimbatati zao kutoka katika nususi. Kwa hivyo kauli hii iko, wanaofuata hii wako sawa, lakini kuna kauli hii pia ambayo kwamba sisi madhehebu yetu ndo sawa, au ndio ambao kwamba tunaiona kwenye madhehebu yetu ndio yenye nguvu, kwa hivyo sisi tutafuata hii, wako sawa, lakini na wale pia wanaofuata ile kauli pia wako sawa.
Sawa, hapo sawa.
Watu wa ilmu au watu insaf huwa wanaongea hivyo, lakini hawa wamepotea. La, mambo hayaendi hivyo Sheikh. Masala haya ni fiqhi, ndio maana yake hata ukisoma katika vitabu vya fiqhi nususi za sheria za fiqhi ni dhaniyatu dilala. Nini maana ya dhaniyatu dilala? Maana yake rai na ijtihadi ina nafasi ndani yake, na sehemu yoyote ambayo kwamba kunaruhusiwa rai na ijtihadi, watu hawezi kuwa na kauli moja qat'an, mustahil. Yani sehemu ambayo kwamba rai za watu au ijtihadati za watu, istinbatati zao zinaruhusiwa, watu wakawa na kauli moja, hao hawana akili. Yani leo fuqaha wangekuwa na madhhabu ingekuwa hakuna kitu, vilaza vilaza nakwambia.
Kila ingekuwa wanafuata
Lakini hii kutofautiana ndio onyesha kwamba hawa watu akili zao zilikuwa zafanya sawa sawa.
nafanya kazi
Sasa ikhtilafu ya fuqaha ambao kwamba ni shay'un mu'tabarun aqlan wa naqlan, wewe uje kuivunja dakika moja tu kuambia watu hakuna kitu hicho, manake wewe walazimisha kwamba watu wao nani wana rai moja, na kuwa na rai moja ni ukilaza, yani haiwezekani. Thumma akhiran, mwisho kabisa nasema kwamba mtu kufuata madhhabu fulani au kauli fulani, kila mmoja ana uhuru wa kufuata kulingana na dalili alizoziona. Yani mtu mmoja mmoja, wewe una uhuru kufuata madhhabu yote unaona kwamba ni sawa, na mimi pia nina uhuru, pasi na kukulazimisha wewe unifuate mimi, na pasi na wewe kunilazimisha mimi nikufuate wewe. Hadha awala. Thania, tukija katika suala la kauli sasa, kauli ya kukata shauri, suala hilo haliko kwa mtu mmoja mmoja, suala hilo linakuwa liko ndani ya mamlaka. Sio, tunaelewana vizuri sana? Mathalan ukienda pale Saudia, wingi ni Hanabila, si ndio? Hao mawahabi, si ndio?
Na viongozi ni wao, si ndio? Je, hakuna watu wa madhehebu nyingine? Wapo, si ndio? Lakini je, nani ambaye kwamba huwa anatangaza siku ya Idi ni fulani, siku ya kuanza kufunga ni fulani, siku ya kufungua ni fulani?
Hanabila.
Ni wao. Kwa sababu gani? Ndio wenye mamlaka, si ndio? Wale wengine ambao kwamba sio madhahabu yao yale, ambao kwamba hawawafikiani nao katika fiqh. Ushawahi kumsikia mtu amejitokeza na ametangaza kesho ndio Idi, hawa watafunga kesho kutwa Idi hii ya serikali au ya mawahabi ni kesho kutwa, Idi yetu sisi ni leo hapa Saudia tutaswali. Ushawahi kusikia mtu kama huyo? Na ukithubutu wafungwa. Na nchi zote ni hivyo, isipokuwa katika nchi zetu tu. Sasa hawa mimi huwa nashangaa, hawa jamaa mara nyingi utasikia wapige kelele kuwatii watawala, kuwatii viongozi, aulia ulumur, lazima watu watii, kuwakhalifu aulia ulumur ni ukhawarij, ni kadha. Hao aulia ulumur, viongozi mnaosema watiiwe, ni wale wenye nguvu tu, yani wale wenye power ambao kwamba ukikhalifu wanaweza kukamatwa wakakuweka jela, ndio mnawatii kwa sababu hii.
Na watii
Wasiokuwa na nguvu ya kukamatwa wakaweka jela
ambapo huko kwenye dhahiri kabisa hata ya kidini, ambao tunasema tuwatii ni wale ambao hata kidini saa zingine hawapo.
mara nyingi hawawafikiani kabisa na sisi kiimani, ndio tunapiga kelele tuwatii. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna bakora kule, ukikhalifu utachapwa viboko, si ndio?
Wale wanatafuta wanapewa, itakuwa kuna hii
La, wala hakuna hii, wala hakuna senti moja mbili inayotolewa. Ni kwa sababu yule ukikhalifu mamlaka, yule ana kiboko, atakutandika kiboko, atakukamata kuweke jela kule.
wanakushika sasa, lazima umsifie.
Lazima uamrishe watu watii, tena uwe mkali. Lakini huku hao viongozi wa dini hawana jela ya kwenda kufunga. Tuko vizuri sana? Kwa sababu ukisema watu hawatii viongozi, na mtu ukisema sisi hawa hatuwakubali, au sisi hawa madhahabu yao na yetu sisi ni tofauti, nani alokuambia kwamba mathalan hawa watawala wa serikali watu wote wanaokubali? Nani alokuambia? Wala wenyewe hawasemi hivyo kwamba watu wote wanatukubali, wenyewe hawasemi hivyo, isipokuwa hawa majority ya watu tunafanya tunawakubali, majority ya watu tunawatambua kwamba hao ni viongozi.
Nafuata
Kwa hivyo wale wachache hawana budi, lazima wafanye wakubali, na haya ukubaliana na hali ilivyo.
wakubali
Kwa hivyo huku pia ni hivyo hivyo, hawa ndio wenye mamlaka, nyinyi hamwendani nao kimadhehebu au hamwakubali kiufupi, sawa lakini majority ya watu wanaokubali. Hao watawala mnaosema kwamba watiiwe pia wanaotambua hao ndio viongozi. Kwa nini huku msiwatii?
waliyul amr huku inafaa, huku
Huku waliyul amri yafaa kutiiwa, lakini huku waliyul amri hafai kutiiwa, na kila mmoja aweza kutangaza ni idi yake.
haifai. Yake
Hata katika fuqaha haya masala huwa wanazungumza, lakini mwisho anasema kila watu warejelee nini?
watu wenye mamlaka
Kauli ya watu wenye mamlaka katika nchi yao.
kwa ajili
Hakuna kitabu hata kimoja cha fiqh kinachozungumza ikhtilafati hizi alafu mwisho akasema kwamba kila mmoja atangaze idi kulingana na anavyoona yeye. Hakuna, isipokuwa mwisho wa kauli huo wanasema kila watu wasikilize nini?
mamlaka.
Mamlaka zao. Lakini watu sasa hivi wamebadilisha mambo. Hii idi ya BAKWATA hii, shekhe, watu wa ilmu haongei hivyo. Hizi ni kauli za wajinga, fuqaha haongei hivyo. Hii ni kauli ya BAKWATA, hii ni idi ya BAKWATA, hii ni somo ya BAKWATA. Shekhe, hii ni kauli ya kishabiki.
Wakati huo wanasema tuwatii viongozi.
Alafu wakati huu huu unakuja unasema tuwatii viongozi,
Na ukitoka kwenye nani, wewe ni khawarij,
wewe ni khawarij. Usipomtii mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni khawarij, lakini kuto kumtii mufti wewe hui kharij, huyu katika khawarij.
sio khawarij.
Hii vipimo mnapata wapi? Tilka idhan qismatun dhiza, shekhe.
Kwa vitu labda vinavyoafikiana na wao haina shida, kama ni vitu vinavyoafikiana na matakwa yao huwa, lakini vikikhalifiana, hata kama yaani wao wanageuka kutokana na mazingira.
Kwa sababu tunaposema kwamba mathala tusikilize kutangaziwa Idi, kuingia Idi au kutoka mwezi na BAKWATA, yani haimaanishi kwamba tunawaambia watu wafuate madhehebu ya watu wa BAKWATA, kwa sababu hakuna madhehebu inaitwa BAKWATA. Ile ni taasisi ambayo kwamba ndio taasisi ni ya Waislamu wa Tanzania.
Tanzania
Tuko vizuri sana. Kwa hivyo si hatuangalii kwamba BAKWATA, tunaangalia ndio viongozi wa Waislamu Tanzania.
Waislamu Tanzania
Kama tunavyosema hakuna serikali inaitwa CCM, isipokuwa watu wa chama hiki ndio wenye mamlaka ya kuongoza hii nchi.
ndio wanaongoza
Kwa hivyo hatukuambii wewe uwe nani CCM, tunakuambia ufuate nini?
CCM, Sheria
Sheria inayosimamiwa na watu wa CCM.
CCM,
Vivyo hivyo kwenye dini hatukuambii uwe BAKWATA, tukwambia ufuate sheria inayosimamiwa, sheria ya dini inayosimamiwa na watu wa BAKWATA.
BAKWATA
Kwa hivyo haimaanishi wewe sasa hivi ukitii sheria za nchi ushakuwa CCM, la. Vivyo hivyo haimaanishi kwamba ukiwatii viongozi wa BAKWATA ushakuwa BAKWATA, haimaanishi hivyo. Kwa hivyo haya masala ya kuanza siku hizi zikifika kuanza kuwaletea tashwishi, msiofuate hawa hawa hivi, la, hii si sawa. Hii ni kuleta faudha, ni kuleta mkanganyiko, ni kuleta vurugu katika jamii.
haiko sawa,
Sasa mpaka inafikia watu, hata watu ambao kwamba hawaelewi alifu wala be, nakwambia hawa watu wanazingua bwana, sisi tunataka fulani. Unaweza kuta mtu kufunga kwenyewe hajafunga,
haelewi chochote.
haelewi usiku wala mchana wa dini. Basi na yeye kwa sababu labda ukuta ni mtu ana umaarufu katika mitandao, ana nguvu, ana ushawishi katika mitandao, naye asema, naye atoa fatwa. Angekuwa mufti fulani bwana, ndio ingekuwa sawa. Huyo fulani unasema angekuwa mufti, huo na vigezo gani vya kujua kwamba yule afaa kuwa mufti? Tukija hapa tukakuuliza kam furudhu udhu, unajua furudhi za udhu
Hamasa.
wewe? Kustanji unajua wewe? Mpaka uje uacha mambo haya kujua mufti nani astahiki, kwa sababu mtu ambaye kwamba anaweza kujua fulani ndo astahiki kuwa mufti, fulani hastahiki, ni mtu ambaye kwamba ana ilmu, ana maarifa ya juu ambao kwamba yaliofikia katika mustawa wa ifta, kiasi ambacho kwamba hata wale wakikosekana tunaweza kufanya, tunaweza kumchagua. Si sharti hao wamewapita, lakini sharti kwamba awe katika mustawa wao kiasi ambacho kwamba hata akikosekana yule na yule ambaye kwamba anampendekeza yeye tunaweza kumweka. Ndo huyo mtu kama huyu ndo anaweza kusema kwamba huyu anastahiki zidi kuwa mufti, huyu hastahiki. Sasa tuangalie watu wanaosema hivyo ni watu wa design gani?
Ndio hao watu wa chini.
Kwa hivyo watu wa chini, si ndio? Maamuma. Kwa hivyo tuache masala haya ya kuenda kimhemko na tuache masala ya chuki zetu binafsi, bali twende kwa miongozo ya elimu na maarifa, kama namna hii tulivyofanya nini, tulivyopambanua. Nafikiri watu tutakuwa tuko katika hali ya amani na salama.
Wama alaina
Wama alaina illa albalaghu mubin. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.